Hakuna, hakuna mpaka. Mheshimiwa viongozi na wajumbe wa Baraza la Mashauriano ya Mkoa, ni washukuru sana kwa utulivu wenu tangu tumeanza kikao leo mchana, na sasa tunahitimisha kikao chetu cha uchaguzi wa viongozi wa Chadema katika levo ya mkoa. Kulikuwa na chaguzi nne, chaguzi za mabaraza matatu: baraza la vijana Chadema Bavicha, baraza la wanawake wa Chadema Bawacha, baraza la wazee Bazecha na viongozi wa chama kwa maana viongozi wakuu wa baraza la uongozi la mkoa. Naomba kutangaza matokeo yote kwa ujumla wake, nikianza na uchaguzi wa baraza la vijana. Ziliombwa nafasi mbili kwa mujibu wa katiba yetu, nafasi ya katibu wa Bavicha mkoa wa Dodoma na nafasi ya mwenyekiti wa Bavicha mkoa wa Dodoma. Nafasi ya katibu ilikuwa na wagombea wawili. Shujaa Evaristi alipata kura 7 sawa na asilimia 36.8 na Sabitina Makweta alipata kura 12 sawa na asilimia 63.1.2, na jumla ya wapiga kura walikuwa 19 waliosajiliwa. Idadi ya kura halali zilikuwa 19, zilizopigwa 19, zilizoharibika ni 0. Shujaa amepata asilimia 36 na Sabitina alipata asilimia 63. Naomba kumtangaza mshindi wa nafasi ya katibu wa Bavicha mkoa wa Dodoma kuwa Sabitina Makweta. Yapo nafasi hii ni ya kupendekezwa. Ninaomba kila watakaokuwa wanatangazwa na wapeni nafasi hapo. Nafasi hii ya viongozi ama makatibu ni nafasi za kupendekezwa kwa ngazi yake ya juu, kwa maana ya kikao chake cha juu kitakwenda kupendekeza aidha aliyeshinda ama wa nafasi ya pili ama hata ya nafasi ya tatu. Nafasi ya mwenyekiti tulikuwa na wagombea wawili, wapiga kura waliosajiliwa walikuwa 19, kura halali, kura zilizopigwa 19 na kura halali 19, kura zilizoharibika ni 0. Mgombea wa kwanza Alfani Nasoro Selemani alipata kura 3 sawa na asilimia 15.7.8. Deogratias Mahinyila amepata kura 16 sawa na asilimia 84.2. Naomba kumtangaza Deogratias Mahinyila kuwa mwenyekiti wa Bavicha wa mkoa wa Dodoma. Baraza la wazee ziligombaniwa nafasi tatu. Nafasi ya kwanza mjumbe mwakilishi kutoka mkoa wa Dodoma kwenda kwenye mkutano mkuu wa Bazecha. Nafasi hii hugombaniwa na katika jinsia mbili, ke na me, lakini tumepata mjumbe mmoja, maana yake kuna gap la nafasi ya kwa maana ya me wa kiume, na tulikuwa wajumbe walioandikishwa walikuwa 26. Idadi ya kura zilizopigwa ni 24, kura halali 24 na kura zilizoharibika ni 2. Na mgombea alikuwa Salma Mambo amepata kura 22 sawa na asilimia 84, na kura za hapana ni 2 sawa na asilimia 15. Namtangaza rasmi aliyeshinda nafasi ya kuwa mjumbe mwakilishi kwenda taifa Bazecha kwa upande wa K, kwa maana wanawake wakilishi, ni Salma Mambo. Aje upande huu. Nafasi ya katibu wa Bazecha mkoa wa Dodoma, tulikuwa na wagombea wawili. Wapiga kura waliosajiliwa 26. Idadi ya kura zilizopigwa 26. Kura halali ni 26, zilizoharibika ni 0. Paulo Eugene Futui amepata kura 1 sawa na asilimia 3.8. Mwajuma Yame amepata kura 25 sawa na asilimia 96.2. Naomba kumtangaza mshindi wa nafasi hii ya katibu wa Bazecha mkoa wa Dodoma, Mwajuma Yame. Nafasi ya mwenyekiti tulikuwa na wagombea wawili pia. Idadi ya wapiga kura waliosajiliwa ni 26. Idadi ya kura zilizopigwa ni 26. Kura halali 26, zilizoharibika ni 0. Jera Heli Mambo amepata kura 4 sawa na asilimia 15.4. Vincent Manuel amepata kura 22 sawa na asilimia 84.6. Ninaomba kumtangaza Vincent Manuel kuwa mshindi wa mwenyekiti Bazecha mkoa wa Dodoma. Bawacha ziko wapi? Umenichanganya na wewe sasa tena. Nafasi baraza la wanawake. Baraza la wanawake tulikuwa na nafasi tatu zilizokuwa zinagombaniwa. Nafasi ya chini kabisa mweka hazina Bawacha kulikuwa na wagombea wawili. Idadi ya wapiga kura waliosajiliwa 51. Idadi ya kura zilizopigwa 51, kura halali 51, kura 0, kura zilizoharibika ni 0. Aziza Saidi alipata kura 18 sawa na asilimia 35.3. Hamida Mjenja amepata kura 33 sawa na asilimia 64.7. Mtangaze Hamida Mjenja kuwa ndio mweka hazina Bawacha mkoa wa Dodoma. Okay. Kuzione wapi? Bawacha tulikuwa na wagombea wawili. Idadi ya wapiga kura waliosajiliwa 51, idadi ya kura zilizopigwa 51, kura halali 51, kura zilizoharibika ni 0. Amina Kanyama alipata kura 18 sawa na asilimia 35.3. Monica Muhoga amepata kura 33 sawa na asilimia 64.7. Naomba kumtangaza Monica Muhoga kuwa ndiye katibu aliyependekezwa wa mkoa wa Dodoma wa Bawacha. Nafasi ya mwenyekiti wa Bawacha tulikuwa na wagombea wanne. Idadi ya wapiga kura waliosajiliwa 51, idadi zilizopigwa 51, kura halali ni 51, kura zilizoharibika ni 0. Rightness Msuya alipata kura 5 sawa na asilimia 9.8. Amina Saidi Fundikira alipata kura 6 sawa na asilimia 11.8. Margaret Ndahani amepata kura 13 sawa na asilimia 25.5. Hadija Maura amepata kura 27 sawa na asilimia 52.9. Ninaomba kumtangaza rasmi Hadija Maura kuwa ndio mwenyekiti wa Bawacha wa mkoa wa Dodoma. Tumemaliza mabaraza ya chama na viongozi wamepatikana.
Sasa tuingie kwenye chama proper. Huwa mnaita chama proper. Chama proper, nafasi zilizokuwa nagombaniwa ni mbili: nafasi ya katibu wa mkoa na mwenyekiti. Nafasi ya katibu tulikuwa na wagombea wawili. Idadi ya kura zilizosajiliwa ni 106. Idadi ya kura zilizopigwa ni 104. Kura halali ni 99. Kura zilizoharibika ni 5. Matias Nyakapala amepata kura 43 sawa na asilimia 41.3. Confrancisco Lawrence amepata kura 56 sawa na asilimia 53.8. Na nafasi hii pia inapendekezwa kwenda kanda. Kamati ya utendaji kanda itafanya uteuzi, lakini kwa aliyeongoza na ambaye ataanza majukumu ya chama immediately kuanzia sasa, naomba kumtangaza Confrancisco Lawrence kuwa ndo katibu mteule wa mkoa wa Dodoma. Nafasi ya mwenyekiti tulikuwa na wagombea watatu. Idadi ya wapiga kura waliosajiliwa 106. Idadi ya kura zilizopigwa ni 104. Kura halali 103. Kura zilizoharibika ni 1. Mgombea Paulo Mashenene amepata kura 20 sawa na asilimia 19.2. Godfrey Charles amepata kura 26 sawa na asilimia 25. Aisha Madoga amepata kura 57 sawa na asilimia 54.8. Ninaomba kumtangaza mwenyekiti aliyeshinda wa Chadema mkoa wa Dodoma, Aisha Madoga. Peoples! Kwa niaba ya wasimamizi wenzangu wa uchaguzi, ninawashukuru sana wajumbe wa Baraza la Mashauriano ya Mkoa wa Dodoma. Wajumbe tunawashukuru wanachama, niwashukuru viongozi wenzangu, kamati ya utendaji ya kanda, wasimamizi wenzangu wa uchaguzi kwa namna ambavyo tumefanya kazi yetu. Nina hakika kwamba tumetenda haki kwa kila mtu. Kila mtu amepata kile anachostahili, ila sio kile anachotaka. Tuwatakieni kila la heri mliopata nafasi, mkakitumikie chama. Nendeni mbebe imani ya wajumbe hawa ambao leo wameweza kuwachagueni. Na mimi kwa kuhitimisha nifikie tamati kusema asanteni, na binafsi sitegemei kuzungumza tena. Niwatakieni kila la heri katika majukumu mengine. Mwenyekiti wa mkutano, toa neno la shukurani. Utamkaribisha mwenyekiti wa baraza la uongozi mkoa wa Dodoma, atazungumza neno la shukurani kwa niaba ya wengine wote waliochaguliwa, na ataweza kutuahirishia kikao chetu cha uchaguzi hadi wakati mwingine. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu awabariki sana.